Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilinunua mkanda wa jini ukataka kunitoa roho. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 5. Baada ya kukata simu ndio nikaanza kuwaza na kutafakari yaliyonikuta. Ina maana kweli mganga halisi alishafariki dunia. Yule feki kapatengeneza pale ili apate pa kunivulia mkanda. Halafu ina maana wakati naiona ile nyumba kuwa ni ya mganga na vile ilivyochakavu, watu wengine wanaona kuna ujenzi wa matofali unaendelea. Tena na mafundi wapo. Da, hapa nipo hatarini. Nilitembea salama hadi kufika nyumbani kwangu Machimbo Mbezi. Nilipita njia ya Goba, mke wangu alinipokea. Watoto nao walinipokea maana shule zilikuwa zimefungwa. Mtoto wangu mwenye walubino akaniambia jambo ambalo sikuliwaza, akaniambia, "Baba, kuanzia sasa ukienda mahali twende wote. Mimi mwili wangu unakuwa mzito sana nikiwa peke yangu. Kuna watu wananiita lakini sitaki kuwafuata." Nilimwangalia mama yake naye akaniambia, toka alipoamka leo ndiyo kauli yake hiyo. Kutaka muwe mnaondoka wote, ila hilo la kuitwa na watu hajaniambia. Kwa haraka sana nilitafakari maneno ya mwanangu, nikajua kuna muungano na mambo yanayoendelea kwa wakati huo. Mke wangu alinitaka twende chumbani tukaongee. Tulienda tukiongozana. Aliniambia kuwa hali ilipofika si ya kuwategemea tena waganga, bali ni kumtegemea Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hakuna ufalme duniani unaweza kuufitinisha ufalme mwingine. Hawa waganga watakula pesa yetu mpaka tuseme basi. Mke wangu aliniambia. Lakini nilimchukulia kama ameshachanganyikiwa. Hakuna mahali salama mke wangu kama kwa mganga wa kienyeji. Sema tu hatujapata mahali sahihi, nilimwambia. Alisimama akatoka zake nje kuendelea na shughuli zake. Akaingia mwanangu na kuniambia jambo la ajabu sana. "Baba, ukienda kwenye harusi twende wote. Usiniache peke yangu." Nilimuuliza mwanangu ni harusi gani ambayo anataka twende, akasema kwa wale wazungu. Nilishtuka kidogo. Kwa mbali niliwaza kuwa huenda mwanangu ameshachanganyikiwa. Kwani sikuwa na ratiba yoyote ya harusi, hata mke wangu hakuwa na ratiba kama hiyo. Nilimwambia sawa, akatoka chumbani. Nililala kuegemea ukuta kwa chini, niliweka mto. Nikaanza kuwaza mambo mbalimbali kuhusu yanayonitokea, mwishowe nikapitiwa na usingizi nikalala. Nililala na ndoto juu. Niliota watu wengi wameingia chumbani kwangu. Na hao watu walikuwa wamevaa vizuri sana, kama vile walikuwa wakienda harusini. Walikuwa wake kwa wanaume. Wanawake walikamilika katika kuvaa, lakini wanaume kila aliyevaa hakuwa na mkanda kiunoni.
Licha ya kwamba walichomekea vizuri. Wakaja mbele yangu na kufanya ishara kama ya kuniomba mikanda wavae. Na mimi eti nilisimama nikaanza kuwavulia mkanda wangu, maana nilivaa kama wao lakini niliwazidi mkanda tu. Sasa wakati namalizia kuuvua ule mkanda ili kuwapa, mwanangu mwenye walubino aliingia chumbani na kuniamsha huku akisema, "Baba, baba, twende ukale." Nilishtuka nikawa na hema kwa kasi, maana nilikumbuka vizuri ile ndoto yote. "Baba, mbona una hema hivyo?" Mwanangu aliniuliza swali, nikamwambia hakuna kitu mwanangu. Niliongozana naye mpaka sebleni kwenye chakula. Mke wangu akasema amemtuma mtoto aniite, maana yeye alikuwa anapasha maji ya kunawa. Kwa kawaida nikiwa chumbani anayeniita kuhusu chakula ni mke wangu tu na si mtu mwingine. Ni utaratibu wetu. Kichwani nikajua kuwa mke wangu alifungwa na malaika wake asije chumbani yeye aje mtoto. Nilijiuliza nini kingetokea endapo ningewapa mkanda wale watu. Si ningekufa mimi? Ina maana mtoto alikuja kuniokoa. Ndani ya nyumba kulikuwa na watoto wetu wengine, lakini aliyekuja chumbani ni mwenye walubino ambaye uwepo wake umekuwa kinga kati yangu na majini kuhusu mkanda. Nilishangaa sana, kwa kweli nilishangaa sana sana. Wakati nakula nilikuwa nawaza kuhusu ile ndoto, kwamba maana yake nini. Nikaunganisha kwamba huenda wale watu wa harusi walionijia ndio wale wale ambao mtoto wangu aliniambia nisimwache nikienda harusini. Bali watu walionijia ndotoni walikuwa Waarabu na si wazungu kama alivyosema mtoto wangu. Mke wangu aliniangalia sana usoni akaniuliza, "Mume wangu, kwa hiyo umeamuaje kuhusu yanayotokea?" Kabla sijamjibu nilimsimulia kwanza kuhusu ile ndoto. Akasema haikuwa ndoto bali yalikuwa maono. Akaniambia kwamba kama sitaomba kwa Mungu nitapata tabu sana kwa matukio. Nilimwangalia sana mke wangu nikamwambia, "Kwani wewe huwezi kuomba kwa niaba yangu? Wewe ndiyo muhusika mkuu. Mkanda ulikuja nao wewe toka Dubai. Matukio yanakukuta wewe. Hata nikiomba mimi ni kazi bure," aliniambia mke wangu. Nilibaki kimya tu nikiwa sina la kusema. Ningesema nini wakati tunaendelea kula tukasikia honi ya gari getini. Wote tukaangaliana kwanza, lakini tuliamini si gari la ajabu kwetu. Tulimtuma mtoto wetu mkubwa akaangalie. Alipoenda tukamsikia anafungua geti dogo. Tukajua anatoka kuliangalia gari. Mara tukasikia akifungua geti kubwa. Nilishangaa au tulishangaa wote pale mezani kwenye chakula. Mara tukasikia gari linaingia ndani kisha geti likafungwa. Sisi pale sebleni hakuna aliyesimama. Tulibaki tumeganda kama tuliamriwa tusisimame. Mara tukasikia mlango wa gari unafungwa, nikajua huyo aliyeingia na gari kashuka sasa anakuja na mtoto. Mke wangu akasema labda shemeji, yani kaka yangu. Nikamwambia labda. Mara akaingia mtoto, tukajua mgeni yuko nyuma yake lakini hakukuwa na mtu. Ni nani? Mke wangu alimuuliza mtoto aliyekwenda kufungua geti. Mi simjui, kasema fungua geti nikafungua. Alijibu mtoto. Yuko wapi sasa? Mke wangu aliendelea kumuuliza mtoto. Nje, kashuka akaniambia nirudi ndani. Mimi na mke wangu tulitoka, watoto nao wote walitufuata. Mpaka mwenye walubino. Tulilikuta gari la kifahari Mercedes Benz mpya yenye rangi nyekundu ya damu ya mzee. Ndani viti vyote vyeupe sana. Lakini hakukuwa na mtu. Tukamuuliza tena mtoto, yuko wapi huyo mtu?
Akasema alimwacha akasimama nje ya gari. Nyumba yetu kuna nyuma ambapo mtu anaweza kuzunguka. Tukaenda huko lakini hatukumkuta mtu. Tukashangaa wote, nikawaambia turudi ndani. Mke wangu alianza kumlaumu mtoto wetu kwamba kwa nini alifungua geti. Nilimkataza asimlaumu mtoto, hata angekuwa yeye angefungua tu. Hata mimi ningefungua. Akasema yeye asingefungua mpaka amjue huyo mtu. Labda mimi ndio ningefungua bila kumjua. Nilimwelekeza kwamba yale mambo sio ya uamuzi wa akili bali ni nguvu ya ziada nje ya mtu. Akanielewa. Sasa tukawa tumesimama dirishani kwa sebleni tukiangalia lile gari. Mke wangu akaniambia, lakini mume wangu, kwa nini usiwape tu mkanda wao? Mtoto wetu albino akadakia, ha mama, baba akiwapa huo mkanda atakufa. Tulishangaa sana kwa kauli yake hiyo, alijulia wapi? Nikataka kumfikiria kwamba labda naye si mwanangu. Lakini nikasema hawezi kuwa si yeye, kwani asingeweza kunipa mbinu hiyo. Wakati tunaendelea kuangalia nje, mke wangu akarudia kumlaumu mtoto wetu kwa nini alifungua geti. Nikamshangaa sana. Pia nikaanza kukasirika sasa. Kabla sijamfokea, mtoto akajibu, mama, mimi nilifungua kwa sababu niliona namba zake zimefanana na gari letu. Kauli hiyo ya mtoto ilifanya macho yetu yaangalie pleti namba. Ni kweli namba za zile benzi zilifanana kwa kila kitu na namba za gari langu. Hakukuwa na tofauti yoyote. Tena gari langu lenyewe lilikuwa jirani tu na lile benzi. Mke wangu akasema ana wazo kwamba twende kwa mjumbe kumwambia habari ya mtu aliyeingiza gari ndani ya nyumba yetu na kutoweka. Nikamwambia tusifanye haraka, ila nikampigia simu mzee Mponji ambaye ndiye aliyetuuzia kiwanja pale. Nikamwambia kama ana muda aje nyumbani. Akasema tena nina bahati, alirudi nyumbani kula na alikuwa anataka kurudi kibandani kwenye shughuli yake pale Machimbo. Alikuja ndani ya dakika 5 tu. Nilimfungulia geti dogo mimi, alipoingia tu akaanza kwa kunipa hongera kwa kununua gari la kifahari. Alifungua mlango na kuingia ndani siti ya kwa dereva. Akapiga stati, gari likawaka, akapiga lesi na kupiga honi kidogo, pi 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 pi. Ghafla pembeni kwenye siti ya abiria alionekana msichana mmoja mrembo sana amekaa, akimwangalia mzee Mponji kwa sura ya tabasamu. Mzee Mponji alitoka mbio huyo, akatoka getini na kutokomea. Mimi na mke wangu tulibaki tunashangaa tu, hatuna la kufanya. Mara simu yangu iliita, lakini namba ilikuwa ngeni. Nikamwambia mke wangu kwamba kwa vyovyote atakuwa mchungaji, akasema pokea, nikapokea. Nilipokea simu hiyo na sauti nzito sana iliita upande wa pili kwa kuuliza,
Wewe Baba Boni, nasikia ulikuja nyumbani kwangu muda si mrefu, si ndio au?
Sauti hiyo ilikuwa nzito kupita kawaida na ilisikika kwa kutetemeka. Ndiyo mchungaji. Nilikuja muda si mrefu, nikaacha maagizo. Nilisema kwa sauti ya unyenyekevu wa hali ya juu. Si inajulikana kuwa wachungaji ni watu waliojirani sana na Mungu.
Okay, je, unaweza kuja kunichukua? Maana mimi sipajui nyumbani kwako.
Mchungaji aliniambia. Okay, na kufuata baba mchungaji.
Okay, nakusubiri.
Nilikata simu na kumwambia mke wangu kwamba ni mchungaji aliyepiga. Maana wakati naongea naye mke wangu alikuwa akiniangalia sana. Haraka sana nilibandua lile tangazo getini na kulitupa. Nilimwambia mke wangu naenda kwa mchungaji kumchukua, akasema sawa. Yeye akarudi sebleni. Wakati nakaribia nyumbani kwa mchungaji na huku wale wanawake niliwakuta nje awali, wameshaniona kwamba ndio nafika.
Ghafla kuna swali lilikuja kichwani mwangu mpaka nikasimama kwa kusita. Swali lenyewe liliniuliza, hivi hujiulizi mchungaji amejuaje wewe ni Baba Boni? Lilikuwa swali la msingi sana. Pale watu hatujuani kabisa, kama nilivyowahi kusema awali kwamba kila nyumba ipo kwenye geti. Mchungaji mwenyewe nilipajua nyumbani kwake kwa kuelekezwa na mzee Mponji. Yeye ni mwenyeji wa miaka mingi kule, niliwaza na kuwazua. Nikapata jibu kwamba huenda mchungaji kajua tu kwa namna yoyote. Nilitaka kugeuza, lakini mmoja wa wale wanawake waliokaa pale nje aliniangalia sana mpaka nikajisikia aibu kugeuza. Hivyo nikaenda. Nilipofika, yule mwanamke aliniangalia sana akasema, naona umekuja kumwangalia mchungaji kama karudi bado hajarudi. Ah, sawa, nitakuja baadaye, nilisema na nikageuza. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragoshin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.